Kanisani, tulia. Mungu ako na wewe. Amen. Amen. Sauti ya Mungu inasema nikuhubirie. Nasikia sauti ikiniambia nikuhubirie. Kwa hivyo tafuta kitabu cha Waamuzi. Tufungue kitabu cha Waamuzi. Ningeomba sisi sote, hata wale walio nje waingie ndani watulie. Kitabu cha Waamuzi 4, hata ukianzia moja ni sawa, lakini meseji yangu inaanzia pale 4. Amen. Narudia tena kitabu cha Waamuzi 4 kuanzia 1. Acha niombe kwa ajili ya wewe ambaye umefika hapa siku ya leo. Tuamini. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, muweza wa yote. Angalia sasa, tunaingia katika neno lako ambao ndo mkate wetu wa kiroho, ambao sasa ndio tunao utegemea, ndio tunaotupa maarifa na ndio tunaotupa imani ya kuweza kudhibiti maadui na hata kujiweka sawa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hakika Baba yangu, bila neno sisi si kitu, na ndio maana tunalitegemea neno linalotoka kwa Mungu, kwa maana ndio silaha yetu na ndio mwongozo wetu. Basi huyu mtumishi wa Mungu, huyo Pastor John anaenda kutuhubiria sasa, muongoze wewe vile ataanza na hata pale atamaliza. Asinene yaliyo yake, bali yote yakawe yako. Utumie jinsi upendavyo, kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa ajili ya huyu mzee na kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu kijana na kwa ajili ya yule mtoto, na kwa ajili ya wale wote walioingia mahali hapa wanaokutafuta wewe kwa bidii. Basi kwa sababu ya hiyo Bwana, pokea sifa na utukufu, tukijua ya kwamba utatuongoza sote mwanzo hadi mwisho wa neno. Kwa jina lako Yesu Kristo uliye hai tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Kitabu ni cha Waamuzi 4, tutaanzia hapo hapo mwanzo.
Amen.
Tuone vile Mungu atatuongoza kupitia neno lake. Sipendi kuandika na macho.
Amen. Amen.
Yaani habari zote ziko katika hapa Yerusalemu. Mungu ameachilia roho wake.
Amen.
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 Nimebarikiwa na neno la kwanza sana. Ni wangapi wamebarikiwa? Wewe ni mtu wa Mungu kweli.
Amen.
Mimi usinyoshe mkono kama hujabarikiwa. Maana unapokea laana. Mungu anasema wewe ni muongo. Kwa hivyo nyosha mkono ukisema mimi ni mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Kitabu cha Waamuzi 4 kuanzia 1 nasema, hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana.
Nasemaje? Ehe. Endelea.
Amen. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani.
Ehe. Hii inatafsiri utamu sana. Lakini baada ya kuumizwa roho, amen, ama alianguka, ama pasta aliyemwamini kanisa lilifungwa, akasema basi mimi niko huru, maana nilikuwa nimeshikiliwa na lile kanisa, maana nilikuwa nimeshikiliwa na lile huduma,
Amen. Amen.
Nimewekwa huru, maana baba kiroho amekufa. Sasa nimewekwa huru, maana nimetolewa katika huduma.
Amen.
Sasa ni mshirika wa kawaida kanisani, nitaendelea kufanya maovu. Haleluya!
Amen.
Si wewe unasema Israeli wa leo ni wewe, ni mimi.
Si huwa mnahubiriwa hivyo? Haleluya.
Amen.
Basi aliye Mwisraeli alipoona mfalme amekufa, wakaanza kufanya maovu. Hawakujua aliyekuwa anaabudiwa sio mfalme, aliyekuwa anaabudiwa ni Mungu anayewaangalia wale wana wa Israeli.
Amen.
Ukienda kanisani usiabudu mapasta, usiabudu pasta.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwamba yeye akikosekana kanisani, basi leo sitaomba Mungu. Nikikosekana kanisani leo sina breakthrough ya maombi. Mpaka unafanya maovu kanisani, yaani umetoka kanisani unasema ibada ya leo haikuwa nzuri, maana niliyetazamia kumwona sikumwona. Hata leo ninatoka hapa na ninaenda bichi, maana sina upako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sivyo wana wa Israeli
Wakaendelea kutenda maovu. Wacha tuendelee.
Amen.
Baada ya maovu ni nini kingine kinakuja? Na baada ya kusimama na Mungu ni nini utapiganiwa?
Amen. Amen. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa
Kumbe Mungu anaweza kukuuza. Wewe unasema ni maadui peke yake, Mungu mwenyewe anaweza kukuuza. Yaani kukuuza kwa Mungu ni kukuachilia ule ubabe wako ulionao ukaachiliwa, ule kiburi chako ulichonacho ukaachiliwa.
Amen. Amen.
Hao maana haujui kama kuna shetani anawinda maisha yako, haujui kama kuna wachawi wanawinda maisha yako, haujui kwamba kuna watu hawakupendi. Sasa Mungu anapokuondokea anaachia roho ya shetani.
Kwani wewe ukiachiliwa na Mungu sasa ni nani anakunyakua? Unafikiri shetani anakupenda? Shetani hapendi kitu chochote kilichoumbwa na Mungu.
Amen.
Hupenda kupigana na Mungu, kumshindania yule mtu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Petro aliambiwa kaa nyuma yangu, maana shetani anakutafuta sana akumeze.
Haleluya.
Amen.
Usianguke kwa imani kwa ajili ya maudhi ya watu. Usianguke kiimani kwa ajili ya watu wanakukwaza kanisani.
Amen.
Usianguke kiimani kwa sababu pasta amekukosea. Huyo sio Mungu wako. Wala haukuwa unajua tangu ulipokuwa mtoto, haukuwaijua kama utakuja kukutana na watu wanaitwa mapasta, wala haukuwa unawajua, lakini Mungu alikulisha ukiwa tumboni kwa mamako. Mungu akakulisha ukiwa mtoto mdogo, na ukaja ukajuana na hao watu wengine. Mwabudu Mungu aliyekuweka hai.
Yaani kuna watu wakikosewa makanisani ni kama ambaye zile huduma wamepewa na pastor. Ama akivunjika moyo kwa jambo lingine. Hey, jamani. Hebu elewa wewe position yako ya kuja hapa duniani.
Amen. Amen.
Elewa ni nani aliyekuleta hapa. Elewa ni nani amekufanya vile ulivyo leo. Unajitambua mpaka unajua jina lako, mpaka watu wanajua sauti yako, mpaka watu wakupiga picha anasema huyu ni fulani.
Amen.
Hii yote imefanyika ni nani? Mwabudu yule, mwabudu huyo, huyo, huyo ndio muhimu sana kwako.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Aliyewatawala huko Hazori na Sisera aliyekaa katika Haroshethi wa mataifa alikuwa amiri wa jeshi lake.
Sisera. Sisera muuaji huyu.
Amen.
Sisera. Sisera. Sisera kukutafuta wewe. Sisera kukutafuta wewe.
Amen.
Katika maisha yako jua kuna Sisera. Lakini tunajua
Amen.
baada ya kubackslide na kurudi kwa Mungu, Baada ya kuangukia kwa mikono ya wachawi. Maana kuna wengine si kwamba walikuwa wameokoka, wengine walikuwa hawajaokoka, lakini wakajipata wako kwa mikono ya Sisera.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hata wakienda kujitafutia Sisera wako nyuma. Sikiza ujumbe na ufikishe mwisho, tutapatana hapo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Endelea.
Amen. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Saa ile wakarudi wakasema, nijua nimekosea, nimejua kile nilichokifanya nimekosea. Ndio maana hata wakati mwingine unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, kwani nimekosa nini? Na kama nimekosa Baba unisamehe. Lakini Sisera anajua kabisa ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu na unajua kuna vitu ambavyo ulivifanya, na sasa hivi umeanza kugundua makosa yako, unamrudia Mungu, lakini Sisera anaendelea kukufuatilia nyuma nyuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anapata mashtaka, anasema angalia, huyu alikufanyia hivi. Mungu usimsikilize, anajaribu kukuroga, anajaribu kukushika, anajaribu kukukatalia. Nataka ndoa yangu, nataka huduma yangu, nataka kazi yangu, nataka ndugu zangu, lakini Sisera anaendelea kukufuatilia. Tutamalizana na yeye. Kama uliamua kutubu, lakini Sisera anakufuatilia, tutamalizana na yeye.
Inamisha kichwa chako upate nguvu za kwamba masisera malizane na wewe, nguvu za Mungu. Alafu ili neno linapopita likapita sawa sawa, mpaka muone sisi mikono yako. Baba,
Watoto wako walitubu, na kila siku wakienda mbele za Mungu wanatubu. Na saa hizi Baba yangu pia ninawaweka katika toba ya roho ya kwamba kila kosa Baba yangu walilolikosea ukawasamehe, ili huyu Sisera tumalizane na yeye, ili haya maroho tumalizane na yeye, Sisera wa magonjwa tumalizane na yeye, Sisera wa magonjwa tumalizane na yeye, Sisera wa madeni tumalizane na yeye, Sisera ya kukataliwa tumalizane na yeye, Sisera wa utasa tumalizane na yeye, Sisera wa kudharauliwa tumalizane na yeye, Sisera wa uchawi tumalizane na yeye, Sisera wa madhabahu tumalizane na yeye, Sisera wa lolubano tumalizane na yeye, Sisera tutamalizana na wewe tumo nao. Maana roho zetu tumezimimina kwa Bwana, hatutakaa kwa madhabahu, hatutakaa kwa uchawi. Mungu kaonekanie watoto wako sahi, wakati neno linapita likapite na wao, bali usiwaache, likawatie nguvu na kuwafikisha mahali wanapostahili.
Kwa kuwa Sisera alikuwa na magari.
Wewe unamulilia Bwana.
Punguza hiyo cheti bana. Usisumbue na hiyo cheti. Angalia jinsi tunavyofanya cheti hapa.
Amen.
Amen.
Wana wa Israeli wakamlilia nani? Bwana. Hata wewe ukija kanisani unamlilia Bwana kwamba mambo yako yakafunguke, kwamba kazi zako zikafunguke, watoto wako wakafungukiwe.
Amen.
Saizi kuna mtu hapa kwa roho hana amani,
Amen.
hana amani. Kama ni mzazi hana amani, maana watoto wake wanasoma na skuli ziko karibu kufunguliwa. Watoto wakiangalia mambo ya sikukuu, yeye hana haja na sikukuu, ana haja na kupata school fees.
Amen.
Ninaongea na mtu ambaye nataka maisha yake. Kuna mtu hapa analia kwa sababu akili yake imekomaa, anafikiria kesho. Sitaki mtu anayefikiria leo, nataka mtu ambaye anafikiria kesho.
Amen.
Yaani maisha yangu, kesho yangu itakuwaje? Huyu Sisera anayefuatilia maisha yangu nitamalizana naye lini?
Amen.
Ili aachane na nyumba yangu, ili aachane na maisha yangu, angaa nami niishi kwa amani.
Amen. Amen.
Kama uko hapa na unadai hivyo, tuwe pamoja katika laini ya Mungu, uone kama huyo Sisera ataachana na wewe.
Jina la Yesu.
Kama aliachana na wana wa Israeli, na wewe unajiita Mwisraeli wa leo, ataachana na wewe. Maana Sisera hakuendelea kuwasumbua wana wa Israeli. Ilifika wakati Sisera akafa, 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 akafa.
Amen.
Amen.
Usitafute masifa, tafuta vile Mungu atafanya kazi na maisha yako.
Amen. Amen.
Usitafute kuabudiwa, usitafute watu wa kukaa mahali wanakusifia. Tafuta kitu kinaitwa ambayo ni imani kwa maisha yako. Tafuta neema kwa maisha yako.
Kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900.
Haleluya.
Amen.
Bwana, wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamlilia Mungu, wakamlilia Bwana, wakamlilia Mungu sana.
Amen. Amen. Amen.
Kama vile unapokuja kanisani, haujakuja bure. Kuna kitu ambacho umekuwa ukiombewa hakijakaa vile unataka. Umekuwa ukimwimbia Bwana, umekuwa ukimlilia Bwana, hata wakati mwingine unacheza kiroho, yani una imani kabisa haya maroho yatatoka, yani una imani kabisa haya majini yatatoka, una imani kabisa maagano yatavunjika, lakini Sisera anaendelea kukufuatilia tena. Wana mategemeo, wanategemea magari ya chuma, wanategemea mairizi, wanategemea matunguri, wanategemea madoe. Kuna watu wameweka mitego na wanategemea uchawi wao. Ndio maana kunakwambia kuna mtu ambaye alikuja akanionyesha tunguri ya saizi hii. Sasa anaamini akinena na tunguri yake, akisema huyu mama hatafanikiwa, hata afanye nini, akikaa kwa ndoa hakuna amani, watoto wake hawatamsaidia, hata ukiwasomesha ni kazi ya bure. Huyu naye hataolewa, huyu naye hatafanikiwa, huyu naye atarandaranda, huyu naye ni shida. Sisera anategemea magari na majeshi yake. Mchawi anayekuroga wewe hakai peke yake, kuna nguvu zingine za wenzake anazodai. Akiona uchawi wake wa kawaida umemshinda, anaenda kutafuta wenzake. Halafu unalaumu watu wengine, mtu fulani ni mubaya, haujui nyuma yako kuna Sisera. Unasema mume wako ni mubaya, unamjui nyuma yako kuna Sisera. Unasema watoto wako ni wabaya, haujui nyuma yako kuna Sisera. Unasema ndugu yako ni wabaya, haujui nyuma yako kuna Sisera anayefuatilia maisha yako. Akituma majeshi, anahakikisha wale waliowapatia ni kuja kuharibu maisha yako. Hata vile ulikuwa unataka kuinuka, anakwambia nilisema hata wewe inuka. Anatuma jeshi, anazimisha. Unabaki mtu wa kulaumiwa, unabaki mtu wa masikitiko. Ya kanisani unamlilia Bwana. Kwa siku ya leo, ikiwa ni tarehe 10, nadhani sijakosea, ikawe kumbukumbu katika maisha yako, ikawe kumbukumbu katika maisha yako, ukawe kumbukumbu katika maisha yako. Useme lile neno la mwezi wa Disemba tarehe 10, niliona Sisera na nguvu zake na majeshi yake wakishindwa na njia zangu zikaanza kufunguka. Kumbe nilimalizana na Sisera, nilimalizana na Sisera Yerusalemu, nilimalizana na Sisera Yerusalemu, nilimalizana na yeye. Nilipojua siri zake nikamalizana na yeye. Endelea,
Kwa kuwa na magari ya chuma 900.
endelea.
Naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20.
Ndio muda wa
Miaka 20.
umeteseka siku nyingi kwa sababu ya Sisera, sababu ya Sisera umeteseka kindoa kwa sababu ya Sisera. Unateseka, unafanya kazi, hujui pesa inaenda wapi kwa sababu ya watu wakina Sisera. Yaani Sisera alianza mmoja, wameongezeka, wamekuwa Sisera wengi, na wote wanakuonea wewe. Hujakosana na wao, wana njama zako kwa ajili ya kwamba wakumalize, wana njama zao kwa ajili ya kwamba wakumalize. Wana nini na watoto wako? Wana nini na maisha yako? Wana nini na huduma yako? Hujawakosea, mbona wanakunyanyasa? Hujawakosea na unalilia Mungu, umewafanya nini? Kwani kuomba Mungu umefanya makosa? Kwani kuokoka umefanya makosa? Kwani kumulilia Mungu umefanya makosa? Na watu wanakuandama tu. Kwani kupewa huduma Ah, Sisera.
Yaani kujitafutia riziki yako umefanya makosa. Wanatamani uombeombe watoto wako wakiombaomba. Sasa kusomesha mtoto wako kuna makosa gani? Wanataka kukulia mtoto wako. Wanataka kukuchukulia mume wako. Wenyewe unaona ni hali ya kawaida tu. Kumbe kina Sisera waliongezeka. Wakati ulipokuwa unateseka, ukaanza kupata amani. Ulipojua tu umeanza kuondoa vizuri, wakaanza kusema ya kwamba yule mtu namuona akienda kufunguliwa. Wanaongeza Sisera. Mpaka ikafika wakati ukavunjika moyo, kama sasa huna maombi, maana Sisera nguvu zake zimeanza kukushika. Leo tunamalizana na Sisera. Tarehe 10 mwezi wa Disemba. Endelea. Nenda na huu ujumbe vizuri.
Amen. Amen.
Eh?
Basi Debora.
Ni mwanamke kumbe.
Amen.
Debora. Debora. Endelea.
Amen.
Ndio.
Basi Debora nabii mke,
Basi Debora nabii mke.
mke wa Lapidothi, ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe hata mke wako anaweza amua jambo.
Amen.
Mwanamke anaweza kuamua jambo.
Amen.
Wacheni kudharau wanawake. Wacheni kudharau wanawake. Huyo mume wako huyo asikudharau. Usiwahi dharau mwanamke mwanangu. Maana wakati ule Debora alikuwa mwamuzi. Ni nani aliyesema mwanamke hawezi kuhubiri? Ni nani ambaye aliyesema mwanamke hawezi kuomba? Ni nani huyo?
Nani ambaye anasema mwanamke hawezi kuhubiri? Nani anasema mwanamke hawezi kusimama katika madhabahu? Na wakati ule wana wa Israeli waliongozwa na Debora. Kwani Israeli kulikuwa hakuna wanaume? Uamuzi katika maisha yako.
Amen.
Kuwa na uamuzi katika ndoa yako.
Amen.
Usikubali ndoa yako ikavunjika.
Amen.
Usikubali watoto wako wakateseka. Usikubali kazi yako ikateseka. Kuwa na uamuzi. Kuwa na uamuzi wa maisha yako. Wacha kuamuliwa maamuzi na watu. Wacha kuamuliwa na watu. Wacha kupangiwa na watu. Wacha hiyo.
Nataka nipate Debora hapa. Tena nipate mwanaume mmoja anaitwa Baraka.
Amen.
Debora na Baraka walifanya kazi nzuri kwa ajili ya Sisera. Nasikia kuna mtu atapata nguvu na katika maisha yako kutakuwa na uamuzi upya. Endelea. Endelea.
Amen.
Hata Monica alichukua uamuzi akasema, kwa sababu nimeachiwa watoto nitawalea.
Amen.
Nani anasema unapenda kudharau wanawake? Na juzi niliwaambia Hawa hakulaniwa, aliyelaniwa ni nyoka.
Amen.
Hawa alipewa adhabu ya kwamba atazaa na uchungu, lakini aliyelaniwa atembee na mavumbi ni nyoka.
Amen.
Na nyumba, mke wangu unaweza endelea, mume wangu nisikize japo siku moja, nisikize japo siku moja, usidharau wewe, usidharau.
Ndio maana wengine tunakimbiwa na viburi, maana unasema mwanaume ni kichwa, unachimbiwa na kiburi chako. Huyu alikuwa ni nabii tena mwanamke.
Amen.
Aidha ishi na watu kanisani, unaishi na manabii. Akakwambia vile ninakuona utaenda kupotea mume wangu, vile nakuona utakupoteza huko kaa, vile nakuona utakupoteza hii kazi, vile nakuona utapotezwa na ulevi.
Utakuwa Debora, utakuwa Debora, utakuwa Debora, utakuwa Debora. Nabii mke alikuwa mwamuzi. Nakwambia utakuwa mwamuzi wa huduma yako. Watu hawatawahi kupangia maisha yako, hawatawahi kukupangia, hawatawahi kukupangia. Sauti ya Mungu inanena tofauti na mipango yao, inanena tofauti na majina yao, inanena tofauti na maroho yao. Hawatawahi kukupangia, maana Mungu ananena na wewe, Mungu ananena na wewe, Mungu ananena na wewe. Nabii.
Kijana, waweza ambiwa kitu na mamako, waweza ambiwa kitu na mamako. Mama akakwambia, mwanangu, hii tabia itakupoteza. Wacha madharau wewe, wacha madharau. Pinga watu wa Mungu, wacha kupinga watu wa Mungu. Kuna watu wanaonyeshwa kwa maono, kuna watu wanaonyeshwa kwa ndoto, wanaogopa kukuambia kwa sababu ya kiburi chako, wanaogopa kukuambia kwa sababu ya kujishikia kwako, wanaogopa kukuambia, lakini utapotea usiposikia sauti ya Mungu, utapotea wewe. Wanakudharau, hawajui unanena na Bwana, wanakudharau, hawajui unanena na Mungu. Ukiwaambia kitu wanakusengenya, ukiwaambia kitu unajifanya, ukiwaambia kitu unasema hujaonyeshwa. Mungu ananena na wewe. Wewe ni Debora, wewe ni Debora, yule nabii mke, wewe ni Debora, wewe ni Debora. Pokea hiyo roho ya Debora, pokea hiyo roho ya uamuzi, ukaamua kwa ndoa yako, pokea hiyo roho ya uamuzi, ukaamua kwa watoto wako, pokea hiyo roho ya uamuzi, ukaamua kwa mume wako, pokea roho ya uamuzi kwa huduma yako, pokea. Debora, soma kwa nguvu, endelea, wacha watu waendelee kuomba.
Amen.
Jaza na nguvu kabisa, ujue pati yako kuna pati kubwa, una uamuzi juu ya maisha yako. Unajua mwanaume anaweza kuamulia kitu, kumbe amerogwa na ile madhabahu ya kwao, na wewe haujarogwa, alafu anasema wewe una shida, hajui kama kuna kitu umeonekana. Tuache kudharau wa mama zetu, tuache kudharau wanawake. Mwanangu, nakuona unapotea, alafu wewe unamdharau. Mume wangu, hii tabia itakupoteza. Mwanaume ameanza kushika pesa akusikizi, na wewe unatoa unabii juu ya kesho, unatoa unabii juu ya kesho yako, alafu mtu anadharau hiyo. Endelea.
Amen. Naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli, katika nchi ya vilima, vilima vya Efraimu.
Ndio. Endelea.
Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Amen.
Kuna watu kumbe walimfuata Debora. Wewe wenzako wanatafuta hiyo nabii, wewe unamdharau na uko kwa nyumba yake.
Amen.
Wale Waisraeli wakamtafuta, wakaenda kwa Debora ili waamuliwe vile watamalizana na Sisera. Kumbe mume wako unaweza mwambia kitu akamalizana na Sisera.